Rukundo mana bubasha, tugushimire ko wongeye kutwemerera ko twinjira ahera hahera. Mwami wacu uri mu ijuru, wararanye natwe Mwami mu mihana itandukanye, none wongeye kutwemerera ko dushikiye isaha n'uno munota. Dushima izina ryawe, dushima urukundo rwawe Mwami. Turuguruje kandi turahamagaye Ubutatu Butagatifu kuza kutuganza ubu wa mbere muri porogaramu kugeza aho tuza kurangiza. Abakiri mu nzira twaheze amaboko yawe, natwe twamaze gushika hano turasabye Mwami ubushobozi bwawe bwa Mpwemu Yera bubane natwe. Twirukanye iby'umwiza mu mfuruka zine za kino kibanza Mwami, aho tusagaje dusabye Mwami ubushobozi bwawe bwururuke kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Turatangura indirimbo y'113 mu Kiswahili ya Kongo. Tuhaguruke. Msalabani Mwokozi wangu alijitoa kuniokoa, na damu yake ilimwangika kwa ajili yangu kunikomboa. E Golgotha, e Golgotha, alipoteswa Bwana Yesu. E Golgotha, e Golgotha, nilipopata raha kweli na nchi ile ilitetema, mbinguni jua likafunikwa wakati Yesu alipokufa, akichukua hatia yangu. E Golgotha, e Golgotha, alipoteswa Bwana Yesu. E Golgotha, e Golgotha, nilipopata raha kweli, likapasuka pazia lote, kwa hiyo neno limetimizwa, naona njia ya mbingu wazi, ni kutakaswa kwa damu yake. E Golgotha, e Golgotha, alipoteswa Bwana Yesu. E Golgotha, e Golgotha, nilipopata raha kweli, Mwokozi wangu, upendo gani uliutoa uzima wako kunikomboa, ulisikia mateso yote ya msalaba. E Golgotha, e Golgotha, alipoteswa Bwana Yesu. E Golgotha, e Golgotha, nilipopata raha kweli. Tutasoma Zaburi ya 40.
We are going to read Psalms 40.
Tutaanza na mstari wa 5.
We'll start with verse 5.
Ni mstari huo huo mmoja,
Just one verse, 5.
ili tuende kuomba Mungu msamaha.
So that we can go ahead and pray for forgiveness.
Uhoraho Yanje, ibikorwa bitangaje wakoze ni byinshi, bo n'ibyo wiyumvira kutugirira ntawogereranywa nawe. Ntugomba kubidonda no kubivuga, birenze uko byoharurwa. Amen. Mana uri mu ijuru, Mana uhambaye, Imana ukomeye, Imana wisakaye icyubahiro, Mwami Imana, abaremwe bawe turaje imbere y'inyundo zawe, turaciye bugufi, turasabye imbabazi n'ikigongwe. Twavuze byinshi, twaravye byinshi, twakoze byinshi bisesema imbere yawe. None imbere yuko twobandanya na service y'uno munsi, imbere yuko tubandanya na porogaramu y'uno munsi, dutanguye guca bugufi imbere yawe, tugusaba imbabazi n'ikigongwe. Uhoraho Imana y'ukuri, ishengero riri imbere yawe rirasagaje, abamaze gushika n'abatarashika barasagaje imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo. Imbabazi zawe Mana, urukundo rwawe Mwami rwongere rutubonekeko. Mana urakoze, umumwe wese yarengutse hano umugirire imbabazi, umwezi umutunganye, twese utweze udutunganye. Imbabazi zawe zitubeko, amahoro yawe atubeko, imigisha yawe itwuzureko, wiheshe icubahiro muri byose. Mwami wacu uzobukoze, uhumanura iminwa yacu, uhumanura imitima yacu, amaso yacu n'intoke zacu, hanyuma utwemerere dukore ku byera byawe. Mana uzobukoze, wiheshe icubahiro muri byose, tubisabye mu kwizera mu izina ry'uwatubambiwe ku musaraba Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Shengero ry'Imana, Imana ibahezagire cyane. Kaze muri service y'uno munsi, turabaye kaze muri service y'uno munsi.
God bless all of you. We welcome all of you to this service today.
Umwe wese yiyumve ko ari imbere y'Imana.
Everyone feel like you're in front of God.
Turahaye kaze uturongora mu ndirimbo za rusange.
We welcome our singer to help lead us in the songs.
Karibu.
Kirundi 155. Ndatangara nshitse imbere y'Umunyanazareti, nibaza ntangaye cyane icyamumundishije iki nigitangaza, nigitangaza, niyo ndirimbo yanjye. Nigitangaza, nigitangaza, nuko Yesu yankunze atyo. Nikubanje yasenze ati nibibe nk'ukugomba.
Indirimbo yo mu Kiswahili 50. Nitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi, ingawa akijificha. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo, yanifaayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku, ya jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Nina furaha katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Nina furaha katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Wimbo hii inasema
This song says
kwamba Mungu anajua mahitaji yako
that God knows all your needs every time.
kwa nyakati zote. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tuko hapa kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu, bali kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
We are here because of God, not because of humans, but it's because we want to Praise God.
Na ndiyo malengo ya Mungu kutuumba sisi sote,
And that's the reason why we were created.
ili duniani pawe watu wa kumwabudu.
So that on earth there are people to worship him.
Basi tujiumbie furaha kila mmoja ndani ya moyo wake,
Let's create happiness in our heart
ili Mungu naye apewe sifa katika furaha yetu.
so that God can be glorified through our happiness.
Acha tuone kwamba kuna wageni ama wale walikuwa muda mrefu bila kuwasiliana, bila kushirikiana pamoja nasi,
Let us see if we have visitors or people who have taken long without coming to church.
wataweza inua mikono alafu tuwapokee tena, tuwape karibu.
They can raise their hands so we can welcome them again.
Amen. Tunamuona Sister Lorette pale,
We see our sister there.
anaweza simama asalimie kanisa tena,
They can stand up and greet the church.
labda ana hata salamu kidogo.
Maybe they have something to say.
Amen, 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 amen. Amen, amen. Tunaona timu kutoka Newport.
Praise the Lord.
Amen.
Amen, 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 amen.
It's such an honor to be here.
God bless you. Amen, amen.
I thank God for each and every one of you here on today.
Nashukuru Mungu kukuwa hapa na nashukuru Mungu juu ya masiku yote.
I thank God for another chance to get it right and to be in his presence.
Na nashukuru Mungu kunipatia siku nyingine kukuya hapa.
Amen.
I thank God that he's the one and true living God that we serve on today.
Nashukuru Mungu juu ni Mungu yeye peke mwe tunafanyia kazi.
And that without him we're nothing.
And na kama hatuna Mungu hatuko kitu.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hii ni neno kubwa kwamba bila Mungu sisi si kitu.
That's a big word that without God we are nothing.
Amen.
Yule mama ana ushuhuda mkubwa.
That mom has a big testimony.
Aliwahi kugonjwa, sijui ni ugonjwa gani,
She was one time sick
na Mungu akamponya kwa maombi.
and God healed her through prayers.
Sijui mama ilikuwa ugonjwa gani,
And what was the sickness?
Leukemia, cancer.
alafu Mungu akamponya hiyo kansa. Ana ushuhuda mkubwa sana.
She had cancer, but God healed her.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema bila Mungu sisi si kitu.
That's why she said, without God, we are nothing.
Anajua kitu Mungu amefanya ndani ya maisha yake.
She knows what God has done in her life.
Tunaona timu kutoka Newport News
We see a team from Newport News.
wanaweza wakasimama
They can stand up and greet us.
na yetu akasalimia kanisa. Salimu kanisa kwa niaba ya timu.
Our mom there will greet the church for all the team.
Jambo yenu kanisa.
Hatujambo.
Misio kama nianzia wapi niishe wapi.
I don't know where to start from and where to end.
Kwanza nashukuru Mungu depuis mwezi wa 9
First, I thank God that from September,
hatuyaonana.
we haven't seen each other.
Nashukuru Mungu nilikuwa naomba sana.
But I thank God because I was praying a lot.
Hivi tonana na mwezi siku ya leo nashukuru Mungu.
But today, since we have seen each other today, I thank God.
Amen, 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 amen.
Namshukuru sana Mungu ni mwema.
I thank God because He's great.
Mungu ni wa maajabu.
God is wonderful.
Amen.
Juu haiko bote banene ya kufikia hii wakati juu ya kuonana.
Because it's not everyone who can reach this time without seeing each other.
Tunakutanisha kanisa yote salama, nashukuru Mungu.
And then find the whole church good.
Amen.
I thank God.
Salima pepea kanisa.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Salimia kwa niaba ya bebe.
Haleluya.
Amen. Tunawapenda.
We love you.
Bila Mungu sisi si kitu.
Without God, we're nothing.
Haleluya. Tuseme nini kwa wageni wetu?
What should we say for our visitors?
Tuwafukuze kwa jina la nani?
Let's welcome them in Jesus' name.
Tutahesabu 1, 2, 3. Amena, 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 amena.
It says, welcome our visitors and let God bless you with us in Jesus' name.
Amen. Haleluya. Basi bila kuponda muda,
Without wasting time,
tuache wachungaji nao wasalimie kanisa.
let's welcome our pastors and servants of God to also greet the church.
Hao ni wazazi wetu, lazima tujue lililo ndani ya roho zao.
They are our parents. So we have to know what's in their hearts.
Kama unapenda Yesu pepea.
If you love God well,
Nashukuru tena Mungu kuwaona.
I thank God again to see you today.
Mungu awabariki kweli.
God bless you.
Siku mingi wengi hatuonane.
It's a long time without seeing some of you.
Tumekaribisha wageni,
We welcomed our visitors,
lakini kuna mgeni mwingine iko special pale.
but we have our special visitor right there.
Haleluya. Hatuwezi kosa kumkaribisha.
We cannot go on without welcoming him.
Dada atasimama na ule mgeni.
Claudine, please stand up with that visitor.
Haleluya. Huyo ni mgeni special.
That's our special visitor.
Maana ndio mara ya kwanza naingia ndani ya hili kanisa.
Because it's the first time for him to enter this church.
Na tunashukuru Mungu kwa kazi ile ambayo alifanya kwa ajili ya dada yetu Salima aliyemwezesha kujifungua kwa amani.
And we thank God for the work he did, who was helped her to deliver well.
Hiyo ni baraka ya kanisa.
That's a blessing to the church.
Mungu awabariki.
And God bless you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Tunasikia tena kuwapenda,
We love you. We feel loving you more.
lakini na ujumbe, mwambie jirani yako hapo, Mungu atakutembelea leo.
But I have a message. Tell your neighbor, God will visit you today.
Amen.
Acha tumwache mwalimu wa kanisa, naye ni mzazi wa kanisa.
Let's ask our teacher to also greet the church.
We acha tu. Amen, amen, amen.
God bless you.
Wasalimu nyote, Mungu awabariki.
I also greet all of you and God bless you.
Ninawapenda kila asubuhi na jioni ninawaombea.
I love you. I love you every day and I pray for you morning and night.
Na ninasimama sababu ya maombi yenu.
And I'm standing here because of your prayer.
Wachungaji wote tunasimama kwa niaba, kwa sababu ya maombi yenu.
All the pastors are still standing because of your prayers.
Kila mmoja anasimama kwa sababu ya maombi ya mwenzake.
Everyone is standing because of the prayers your neighbor or someone is praying for you.
Wajakazi wa Mungu, Mungu awabariki.
All of you, God bless you.
Waimbaji, Mungu awabariki.
The choir, God bless you.
Kanisa nzima, Mungu awabariki.
And the whole church, God.
Sema leo sitarudi kama nilivyokuja.
I want you to say today, I will not go back the way I came.
Haleluya! Leo sitarudi kama nilivyokuja.
Today, I won't go back the way I came.
Leo sitarudi kama nilivyoingia.
Today, I won't go back the way I came in.
Nitaenda na zawadi kubwa.
I will go with the reward.
Haleluya! Tunamwabudu Mungu na leo tutageuza maombi.
We worship God. And today we will change our prayers.
Tutaomba maombi ya shukrani kwa Mungu kwa mambo yote ameshayatenda, ila tutafunika na damu ya Yesu
We will pray thanking God for everything He has done for us. But we will also cover ourselves with the blood of Jesus.
huduma yetu ya siku ya leo na kualika Roho wake Mungu afanye kazi.
We will cover the blood of Jesus and to welcome the Holy Spirit to do His job.
Tutaenda mmoja katika kwaya atatuombea
One person in the choir will pray for us.
na mchungaji Innocent atatuombea.
And then Pastor Innocent will also pray.
Ni hao watu wawili watatuwakilisha katika maombi yetu.
Those two people are going to lead us in the prayers.
Kitu mchungaji atakumbuka
One thing the pastor will remember
ni kuombea amani ulimwengu
is to pray for peace in the whole world
na kuombea uponyaji wa Mungu kwa roho za watakatifu,
and to pray for healing for all the Christians.
sababu watu wana magonjwa ya aina mbalimbali, magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili.
Because people have sickness, like that sickness of heart and bodily sickness.
Atakumbuka kuombea hayo maneno.
He will remember to pray for all of us.
Mwimbaji wa pambio, karibu pambio ya kuabudu,
Our worshiper, you're welcome.
na tusimame kanisa nzima
And let's stand up and worship God
ili tuanze kumwabudu.
so that we can worship Him.
Na ni kiongozi wa programu ya huduma hii. Karibu waimbaji.
The leader of this program, please, you're welcome.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Siku ya leo kuja kutafuta tena uso wako. Ninaomba Yesu wangu uanze kujifunua. Ninaomba Mungu wangu uanze kuonekana kwetu. Maana mwenyewe umesema hakika hakuna siku taifa lako litakutafuta kwa bure, na kila mara mfalme wa amani waliokuja kwako Bwana ulikuwa ukitenda, waliokuwa wakija wenye kunung'unika walikuwa wakirudi wakiwa na furaha, waliokuwa wakija ni viwete walikuwa wakirudi wakitembea, waliokuwa wakija ni wagonjwa walikuwa wakirudi wamepokea amani. Nani aliye kama na wewe? Unastahili na unaenea. Taifa lako limekuja mbele zako ili waweze kutolea sifa na shukrani kwa kazi yote Mungu umeendelea kutenda. Maana isingelikuwa uwe Mungu wangu, tungelikuwa wanani siku ya leo? Ni mara ngapi umetuokoa katika mitego ya Ibilisi? Ni mara ngapi umetuponya na magonjwa ya kufiwa? Ni mara ngapi umewalinda watoto wetu? Ni mara ngapi umetulinda manjiani tunapopapitia? Ni vita ngapi umetupigania usiku na mchana? Mungu haulali, unakesha kwa ajili ya taifa hili ukipigana na kushindana. Maana kila mara adui zetu wanazunguka wakitafuta kutumeza. Isingelikuwa neema yako, isingelikuwa mkono wako, isingelikuwa ulinzi wako wa ajabu unayotuzunguka usiku na mchana, Bwana, tungelikuwa wanani siku ya leo? Maana ni wengi walilala lakini hawakuweza kuamka. Ni wengi walilala lakini umekucha wakiwa hospitalini. Ni wengi walilala ni wazima lakini wamebadilishwa asubuhi ya leo. Ni wengi waliamka ni wazima lakini wengi wamekatika miguu. Ni wengi walilala ni wazima lakini wengi wamegeuka vilema. Ingawa taifa hili lingali hai, ingawa Bwana umetuneemisha ili tuyainue tena macho yetu kwako, ili tumimine mioyo yetu kwako Bwana, tunasema sifa zikurudilia. Yesu wangu tunasema asante. Yesu wangu tunashukuru kwa kazi zote unaendelea kufanya. Taifa la Israeli wakasema, isingelikuwa Mungu aliyekuwa upande wetu, adui zetu wangetumeza tukiwa wazima. Hakika isingelikuwa Yesu wangu ambaye kunatulinda usiku na mchana, adui zetu ambao wamesimama wangelikuwa wametumeza tukiwa wazima. Ingawa tuko hai ni neema na rehema tu. Ingawa tunasimama ni neema na rehema tu. Ingawa tunalala na kulamuka ni neema na rehema tu. Ingawa tuko mbele zako ni neema na rehema tu. Ingawa tuko wazima ni neema na rehema tu. Ingawa tungali na kula na kunywa ni neema na rehema tu. Ingawa tuko na kuabudu ni neema na rehema tu. Ndio maana Bwana tunasema sana. Ndio maana Bwana tunasema upewe sifa. Maana umezitenda kazi za ajabu katikati yetu. Maana sote tumekuwa na ushuhuda kwenye midomo yetu. Waliokuwa wajawazito umewafungua kwa amani, tunasema upewe sifa. Waliokuwa wagonjwa huku nagusa na kuponya. Nani aliye kama na wewe? Unastahili na unenea. Acha Bwana tena uinuliwe, acha utukuzwe katika taifa hili, acha utukuzwe katika nchi zote. Maana kama wote wako hai ni neema na rehema zako. Tunaziinua nchi zetu zilizo na matatizo. Bwana, tunakusihi, tunakuomba Yesu wangu, ulete tena amani, ulete amani katika nchi tuko ndani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha siku ya leo siku tofauti, acha siku ya leo tuguse vazi lako Yesu. Acha siku ya leo kila mmoja atoke mahali hapa amepokea fungu lake, maana hatuna masito Ya kwamba Mungu mzima uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana utatenda zaidi hata ya maombi yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Ubane natwe Mwami, turashima kuri iyi saha Mwami, turashima kuri uyu mwanya mwiza wemeye ko tuba hano Mwami.
Ni wakati wa kutoa sifa na shukrani.
Turi imbere yawe Mwami, dushima dukenguruka kuri iyi saha nziza wemeye kubana natwe Mwami.
Sio kila siku tulalamike tu Jehova, sio siku tulalamike tu Baba, ni wakati tunatoa sifa na shukrani mbele zako kwa yote ulikwisha kutenda ndani ya maisha yetu tangu tarehe ya
Iyi saha Mwami wemeye kubana natwe, watwugururiye turinjira Mwami, wabanye natwe iyo twagendagenze hose Mwami, wabandanye kuzigama abawe
Omba, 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 usinyamaze kimya.
kwanza, tangu tarehe ya kwanza, tangu tarehe ya kwanza mpaka leo.
Omba, usizumbae, usizumbae. Endelea kualika nguvu za Mungu. Endelea kualika uwezo wa Mungu mahali hapa.
iminsi yose
Endelea kumwomba Mungu siku ya leo akutembelee.
none
Endelea kumwomba Yesu Kristo anapotembelea walio wengi asikupitie siku ya leo, maana Mungu yuko pamoja nasi, maana Mungu yuko anatenda kazi.
iyi saha Imana yumva none iyi saha Mwami turegereye pastor na madamu,
Mungu anatembea katika kusanyiko lake.
natwe Mwami, ugendere uwo ari we wese
Ningekusihi mahali kote uliko, usizubae, usizubae. Omba, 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 omba.
muri uwo ari we wese yikoreje ukuguru kwiwe hano Mwami, natahikumure ariko ubane nawe Mwami.
Hii ni muda wa kujipatanisha na Bwana. Hii ni muda wa kuinua mahitaji yetu mbele za Bwana. Nani aliye kama na wewe Mungu wangu?
Ndasabira Mwami uwo ari we wese yaje yumva atamerewe neza, uwaje agwaye Mwami, utahe Mwami, aze kuva ngaha Mwami yahuye nawe, yumva ko uburwayi bwiwe bwose bwakize mu izina rya Yesu Kristo.
Unastahili na uweza Bwana wa Bwana. Tunashukuru mioyo yetu mbele zako, tukiendelea kualika nguvu na uwezo wako, tukiendelea kualika mamlaka ya mbingu kutawala mahali hapa, tukiendelea kualika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kuendelea kututawala katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukiendelea kukuomba Mungu kuzifanya kazi za ajabu katika kusanyiko la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nongera kukwereka ibibazo byose Mwami, imitwaro yose y'uwo ari we wese ari hano, ndasaba ngo wongere wishyure imitwaro Mwami, imitwaro itandukanye Mwami. Ndagushima kuri Imana yumva kandi yishura. Hura n'umwe wese, koresha ishengero ryawe uko ushaka Mwami, gendera abana bawe Mwami, turaguhamagara kuri iyi saha k'ibirengeye, ugendere uwo ari we wese, uvugane n'umwe wese, udukoresha uko ushaka.
Asante Bwana Baba uliye mwema, asante Baba unayekutukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu gira neza.
Nani aliye kama na wewe?
Turi hano turashamaje Mwami, turi hano twiteze Mwami ibyo utugaburira bivuye mu ijuru.
Unastahili na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye
Twazanye imibindi igaragara, twaje ataco dufise, ariko tuje kuzurizwa nawe Papa. Nubane natwe Mwami, nta yindi mana atari wewe, nta wundi ameze nkawe. Turaguhamagara iyi saha kuko tuzi ko ushobora byose. Turirukanisha ibyo byose bidahwanye n'ubugombe bwawe, turirukisha imiyaga y'abadayimoni, turaturiza, turakomvomvoje, turasaba ngo ubwiza bwawe bube hano, ubwiza bw'ijuru butuzunguruke Mwami, twumva akayaga k'ijuru. Ntuhabwe icyubahiro, ntuhabwe amashimwe. None iyi saha Mwami dukoranye ngaha, twongera dushima dukenguruka, ndakweretse porogaramu yose Mwami, abahagarikiye Data bujubane nawe, wowe uza kuvuga ubutumwa, abaririmbyi, ishengero Mwami, ubandanye kuri hezagira Yesu gira neza, kugira ngo aho tuza kuba turi ngaha twicare mu mutekano, dutegereze ibyo uvuga Mwami w'amahoro. Uri Imana ushobora byose, uri Imana yumva kandi yishura. Nico gituma umwanya wari we wose twama turi imbere yawe tuguhimbaza, tugutazira. Ndagushima Yesu kugira neza kwawe Papa. Ibisigaye Mwami bandanya kubana natwe, ibisigaye bandanye kutwiyegereza Mwami. Uco twanze twanze Mwami bidahwanye n'ubugombe bwawe, ariko ubwiza bwawe abe aribwo buba hano. Yesu gira neza, nushimwe, nuhabwe icyubahiro kuza kubana natwe umwanya wose tuza kumara ngaha, ni muri rya zina rya Yesu Kristo, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amena. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu afanye nini? Atusamehe kama vile tunavyosamehe wanaotukosea.
May God forgive us the way we forgive the people who sin against us.
Yesu apewe sifa. Unasamehe wangapi?
How many people do you forgive?
Unasamehe kutoka rohoni?
Do you forgive from the bottom of your heart?
Biblia inasema unisamehe kama nami ninavyosamehe wengine.
The Bible says, forgive me the way I forgive others.
Haleluya. Basi ni mapenzi ya Mungu
It's the will of God For us to be in this place today.
Sisi kuwa mahali hapa. Niseme na Bwana ni pesa, saa moja niseme na Bwana ni pesa, saa niseme na Bwana ni pesa, saa moja niseme na Bwana ni pesa, saa moja niseme na Bwana ni pesa,
Ni pesa niseme na Bwana ni pesa, saa moja niseme na Bwana ni pesa.
nina Bwana ni pesa, niseme na Bwana ni pesa, saa moja niseme na Bwana ni pesa.
Ni pesa niseme na Bwana ni pesa, saa moja niseme na Bwana ni pesa.
Oh, ni pesa, niseme na Bwana
Oh, ni pesa niseme Bwana ni pesa.
niseme na Bwana, saa moja niseme na Bwana ni pesa,